Njuga tuvue kofia na kuweza kubabadua hili swala. Niko na washiriki wangu kutoka kule nyuma na vile vile hapa mbele utakuwa na watambua katika muda usio mrefu kuhusiana na hili swala la huba ugaibuni. Tazama vidokezo kwanza. Huu msemo namna gani? Ni kweli wanaume wa Kenya hawajui huba?
Si lazima nimshike mkono, bora nimeleta unga.
Lakini Mary utakushikwa jameni.
Ndio nasema.
Wanaume wa Kiafrika si wanaume wazuri.
Ukweli wa mambo ni pesa. Wasichana zo wanataka pesa.
Hata wewe bwana ukitreat bibi yako bwanako vizuri, bwana pia atakutreat vizuri.
Ukimwonyesha mahaba mmeo hatachungulia jirani. Na kuambia kwanza mavazi mwenyewe, manukato, usafi chumbani, kisha ukishamaliza hayo, mapishi dada.
Kwenye mada kuu hii leo tunaangazia sababu za wanawake kutaka kuolewa na wazungu. Ni kweli kuwa wanaume wa Afrika ni wazembe kwenye mapenzi ikilinganishwa na wale wazungu? Na kwenye kimbwanga cha wiki twakupa dawa hii ya kichekesho. Kwenye swali letu hii leo tunakuuliza, unadhani wanaume wa Afrika ni wazembe kwenye masuala ya mapenzi ikilinganishwa na wazungu?
Naam, washiriki wangu pamoja na wageni tuwafahamu hapa. Mgeni wetu kule mwisho kabisa ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha na vile vile mlumbi wa chuo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Alafu karibu naye pale ni mshauri wa ndoa Maimuna Habiba. Hapa katikati ni Grace Mbeni, huyu ni mwanamitindo naye misimamo yake ni kwamba huba liko hapa, mbona niende ugaibuni? Karibu nami ni yule mwenye kisa Mary Adera ambaye ana kitoto kichanga cheupe cha jamaa Mjerumani, manake nasema kule ndo kwenye huba. Na asanteni sana washiriki wangu kwa kufika kwenye kimasomaso. Pia tuwaone wale ndo watakuwa wanachangia kutoka maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi. Tuanze na Maimuna, kisa cha Mary. Mbona anaona kwamba hapa Kenya hamna huba? Unakubaliana wanaosema Kenyan men kimombo are not romantic?
Hata wanaume wa Kenya pia wanajua mapenzi. Sijui yeye alitaka vipi akaenda katafuta Mjerumani.
Haya, hisia zako?
Nakubaliana naye kabisa. Kitu nacholearn vile naendelea kuishi, mwanaume ukaa vile wewe unamwambia. Kama mi nataka mapenzi style fulani, mwanaume mwenyewe atakubali kama ya kupenda kweli. Na Mkenya pia si mtundu, anasikia na anaelewa kile unataka. Hapa Kenya wanaume wako wanakutreat mpaka wewe mwenyewe wajishangaa, ta niko Kenya.
Dan, kabla kuja kwa Mary, wasemaje?
Kwake Mary yeye kuolewa na Mjerumani si dhambi, si shida. Ila kwa kuzua kasumba ya kwamba kwa sababu ameolewa na mzungu wa Afrika hawana mapenzi, hapo naona amekosea. Mtu akitaka kuolewa, kama wewe ni Mkenya unatoka Afrika unataka kuolewa na ngozi nyeupe, ni sawa, ni haki yako, una uhuru, lakini usidalilishe sasa watu wa kwenu, maana wewe mwenyewe si wewe ni product ya babako na mamako ambao ni Waafrika. Sasa kwa sababu umepata mbachao, umepata msala upitao, wapita mbachao hapa sasa.
Msala upita
Waona kama ambaye sasa hatuna maana, na ili hali mama yako alipendana na baba yako ndio wewe ukatokea. Sasa umezua kasumba kasumba za kisasa ambazo sasa zinafanya kitu na utapata hivi Lofty, acha nikwambie. Na sijui na Mary nataka awe kimasomaso leo, awe wazi. Lazima Mary kuna mambo ambayo alipitia na wanaume kadha wa kadha pengine wa Kiafrika.
wa Afrika.
Sasa akafanya ile kwa saikolojia tunaita generalization. Yaani kwa sababu ulipitia na mmoja ama wawili ama watatu haimaanishi ya kwamba wote ni wabaya.
Sawa.
Tunaelewana hapo?
Ndo mwanzo tu mkoko na alikama wa Mary. Hisia zao hapa zote ni kana kwamba zinapingana mimi na wewe, manake pia mimi naamini kwamba wanaume wa Afrika, sijasema. Naam, Mary, unaonaje misimamo yao? Ni kwamba wanakuhukumu visivyo ama misimamo yako ni ile ile?
Ile ni ile tu wanaume wa Kenya si romantic. Sijamaanisha ati si romantic ni kushinda weupe. Weupe wanajua Kutreat msichana vizuri. Utakaa na yeye, mtatembea na yeye kwa barabara, atakushika mkono, atakurespect mbele ya watu. Lakini Mwafrika akisha kuoa hawezi tembea na wewe kwa barabara.
Anataka uwe mke nyumba.
Utakaa nyuma na yeye atatembea mbele.
Hiyo naipinga.
Ehe.
Mimi na mke wangu tutembea barabarani, nashika mke wangu kiuno, mimi tukiingia kwenye supermarket.
Ehe.
Unaona? Sasa yeye kama hakuiona kwa babake na mamake ama kwa ndugu zake, asiifananishe kwamba ni kwa kila mtu.
Bila wasiwasi. Haya. Wacha turudi hapa Mary, alivyosema Dan kwamba je, ulishawahi kudate wawili watatu wa Kenya mwa Afrika wakaku let down kimombo, ndo ukasema kwaherini wa Afrika?
Okay, kwa sijawahi date Mkenya na nimeshaona kwa marafiki zangu, ma relatives vile wanaume wana wa treat. So hiyo wasiwasi niliogopa kubreakiwa, as in to get hurted. So I decided to go to the whites. Niliogopa hiyo kumisanduliwa na wanaume.
Na wanaume. Kwa hivyo wewe umeona tu, lakini mwenyewe hujashiriki mahaba ama mapenzi na Waafrika.
Yeah. Sijashiriki.
Na ndio kama vile nilivyosema ya kwamba generalization.
Naam. Aliona wenzake wameteseka.
Aliingia, aliona wenzake, na tuseme ukweli ni kwamba wanadamu ni wale wale. Ya kwamba wako Waafrika ambao pengine kwa kiwango kikubwa wana treat wake zao ama rafiki zao wa kike vibaya, haswa baada ya pengine wameanza ule uhusiano. Hiyo hatukatai, visa viko kila kukicha, hata watu wanachomwa, wanafariki. Hivyo ni visa.
Hata jana kuna mmoja alifariki kule Rongai baada ya kuchomwa na mume wa Kiafrika.
Amefariki kabisa. Salome, Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema.
Peponi.
Lakini haijawa sababu, maana hata ugaibuni takwimu zinaonyesha kwamba talaka zimezidi sana kuliko Afrika.
Kuliko hapa Afrika.
Ujerumani, Marekani, talaka zimezidi sana. Maana nini? Mwanadamu ni yule yule. Wako watu ambao pia waliolewa na wengine. Hata kuna kisa tushafanya cha mwimbaji fulani hapa nchini Kenya, aliolewa ugaibuni na akachwa. Unaona? Kwa hivyo isiwe mtu akazua kasumba. Kama umepata mwanamume wa Kijerumani ama wa Kimarekani mzuri anayekupenda wewe, ni yule mwanamume.
Santa.
Lakini sije ukaifanya kwamba wazungu wote wako romantic.
Ni wazuri.
Huo ni uongo.
Naona Dani unajitetea sana, ni kana kwamba ni kana umekanyagwa kidole pahali.
Sijitetei, inasema vitu ambavyo viko hii dunia. Sijakanyagwa mahali.
Lakini unamuunga mkono.
Narevusha wenzangu.
Kabla kuja kwako uendelee kumuunga mkono ikiwezekana hata na mguu. Maimuna, hii kasumba inatokana na wapi? Sisi ni vijana wa leo, vijana wa jana. Wewe umeishi ukayaona mengi. Chumvi umeramba kidogo, sio? Hayo uliyoyaona Maimuna, hii kasumba inaweza kuwa inaletwa na nini?
Nakula sana chumvi mama.
Sasa ukiangalia wasichana wa Kiafrika wakiona wazungu wanawakimbilia. Akipata Mwafrika mwenzake hana pesa hawezi kumfuatia, lakini akipata tabi wa babu ana miaka 50 anamkimbilia kibabu.
Kibabu.
Na mtoto ni mdogo miaka 20, miaka 15 anamkimbilia, maanake ule ni mzungu, ni mweupe, ako na pesa. Hata kama huyu dada yetu pia ameolewa, sasa hajui future yake vile mbeleni itakuwaje. Pengine sasa tu anampatia love kuanzia sasa, alafu mbeleni itakuja itabadilika. Maanake mtu yote sasa atakupenda, utakaa na mume wako vizuri hata Afrika.
Naam.
Unakaa na mume wako vizuri, mkishazaa watoto watatu, wanne, mambo yanabadilika.
Mary, hii kasumba ambayo anazungumzia, je, ni kweli wasichana wengi wa Afrika hutafuta pesa? Maanake wanasema wazungu wana pesa, ama kwako ni huba tu?
As in, wasichana wengi siku hizi wamegeuka ati ukiolewa na mzungu ni juu ya pesa, kitu kaa hiyo. Lakini ukiingia pale kama uko na hiyo you want, unataka kuwa na pesa, utaenda huko na utaumia.
Pesa. Utaumizwa na nini?
Utaumizwa, maybe uende huko nafikiria oh, vile alikuwa anakutumia pesa akiwa huku, atakuwa anakupatia pesa akiwa kule. Kule lazima pia ujitafutie vile hapa nyumbani.
Hapa hapa vile wanaume wanataka wanawake wanaofanya kazi.
Vile wanaume huko pia unafaa kufanya kazi. So usifikiria vile anakupatia pesa hapa nyumbani kila mwezi anakutumia pesa, pia huko majuu utakuwa unajitafutia, anakutumia pesa. Huko lazima uende ufanye kazi.
Kwa hivyo wewe unasema huwa hamfuati pesa, ama wewe kwako kuangalia pesa?
As mimi kwangu sikuangalia pesa. Sikuangalia pesa.
Lakini asi alikuwa anadondosa mbili tatu kidogo ukiwa hapa angalau.
Lazima, lakini nilikuwa nikifanya kazi. Sikuwa nikimtegemea, alipata nikifanya kazi.
Na kwa nini unapinga sana mahaba ya watu wa ughaibuni wazungu, Grace?
Rika letu sasa wanaolewa for all the wrong reasons. Pesa ni kitu moja kwanza inatajika sana. Mi nimeona mzungu ananipea pesa, Si lazima hata anipende, lakini ananipa ile pesa mi sina.
Kama kigezo.
Waweza kuwa nimetoka nyumbani kwetu, we are not well off. Lakini sasa unakuta hii pesa ya jipa.
Iaja tu.
Nishatembea, lakini mwanaume Mkenya anakuambia fanya kazi. Wengine wakwambia ufanye kazi.
Naam.
Na unakuta sasa huu msichana hataki kufanya kazi. And then at the same time kuna wenye wanapendezwa sana na vitu vidogo vidogo. Niletee gari, I am sold. Nionyeshe nyumba, nimeenda. Na unakuta huyu huyu mtu, for example kama wa Nigeria, wengi wenye nimesikia na wengine wawili watatu wameniambia mambo mawili matatu.
Naam. Kuhusu wa Nigeria.
Na wa Nigeria wenyewe naongea nao sasa ndo wananiambia.
Naam. Wa Nigeria wanaume.
Yes. Unakuta mtu anajaribu kukuweka box, kujaribu kukuambia maneno mazuri mazuri kabisa ndo umkubali, akwambie nina pesa, nina kila kitu chenye unataka.
Na visima vya mafuta.
Exactly. Kwanza wengi wana visima za mafuta. Alafu mmefika hivi mwaka mmoja, anajua sasa roho yako ushajipa. Na mwanamke ni mtu hafifu sana, anajipeana tu na akikupenda shakupenda.
Naam.
Wewe ndo utatumika kufanya miradi zingine hata hazieleweki.
Aya magendo.
Exactly. You end up in problem, alafu yeye anarudi kwao. Sasa wewe unatumika tu object na unaachwa hapo.
Lakini mnawapenda sana hawa wa Nigeria, nasikia hivyo mimi.
Si wa Nigeria peke yake Lofty, kuna kasumba fulani kama nilivyotangulia kusema hapa Kenya ya kwamba chochote kinachoonekana ni kigeni kinaonekana
Si kwa sababu sasa ya akili yetu ndogo.
Kinavutia.
Kinapendeza
kinavutia,
Mashallah.
macho.
ni mashuhuri, kina uwezo zaidi ya kile kilichoko nyumbani.
Naam.
Sasa hiyo ndio kasumba ambayo vijana wengi wamekulia nao, na wengine ambao wamekulia katika hii ya kutaka mapenzi pengine ya ugaibuni, kama si wa Afrika, kutoka nchi zingine, pengine ni wazungu. Unapata kwamba tumeangalia vipindi soap opera tukaona wale kina Alejandro pale. Sasa tunafikiria kwamba ukipata mzungu yule yule Alejandro atakutreat hivyo hivyo kama hivyo.
Vivyo hivyo kabisa.
Sasa tunakuwa na hoja zisizokuwa na haja na fikra duni kabisa kuhusiana na swala zima la mapenzi. Unaona? Na vitu vidogo vidogo kama vile alivyosema Grace vinafanya mtu kutokomaa kuelewa ya kwamba penzi la ndoa, mambo hubadilika saa zingine.
Kabisa.
Pale ni reality pale. Ile si acting, pale ni maisha kamili. Na kwamba saa zingine unaweza kuamka na sura yako haikai beautiful kama vile ulivyokuwa ama ukishajipodoa.
Ama zile picha ulikuwa unaweka mtandaoni.
Unaona? Na zile picha ulizokuwa unaweka mtandaoni, lakini mtu anakupenda zaidi ya kile anachokiona. Amependa tabia na amependa hali yako vile ilivyo.
Naam.
Kwa hivyo wanadamu kote ulimwenguni wana nguvu zao na wana udhaifu wao. Kwa hivyo tusijaribu kuchukua ama kuangalia mila za watu fulani tukatafsiri ile mila ya wale watu ndio mapenzi. Naona?
Naam.
Na kwamba mila ya Mwafrika kwa sababu iko hivi, na kwamba Mwafrika aamini wengine kwamba si lazima nishike mke wangu mkono kila mahali tunakokwenda ndio sasa aseme ati nampenda. Nampenda tu. Si lazima nimshike mkono, bora nimeleta unga.
Lakini Mary wataka kushikwa jameni.
Ndio nasema tusiharibu ama tusijaribu kutoa doa mapenzi na mila za watu.
Kutia doa mapenzi. Naam.
Kwa hivyo hiyo itatusaidia sana kuelewa ya kwamba mapenzi ni kitu kinachostahili ukomavu wa hali ya juu. Na pili, wasichana wetu wasiingie kwa mitego. Maanake wako wengine hata wameingia kwa mitego wakauawa hapa hapa Kenya.
Ya wazungu.
Wameingia kwa mitego na wakauawa. Na sijasema wazungu ni wabaya, ila tusijaribu kudhalilisha watu wetu kwa sababu
Najua, nilijua tu tamalizia na hapo dana. Maimuna. Hapo kwa kudhalilisha.
sipendi Mwafrika akidhalilishwa mimi kabisa, sipendi kabisa.
Upendi. Maana wewe mwenyewe mzungu.
Mimi Mwafrika.
Maimuna, ili swala ambalo Dana anazungumzia kwamba kuna mila ati kuna mapenzi. Je, vyaweza tenganishwa ama huba ni huba? Kama ni mkono sitaki kujua Waafrika hawashikani, mimi nitashika wangu. Mila, mapenzi.
Bora tu hata wanaume wa Kenya ukiangalia, anamweka mke wake nyumbani, anatoka na mpango wa kando. Mke wake nyumbani hamwangalii kwa kitu chochote, akitoka nje atamwambia, atamnunulia yule, atamwambia twenzetu tukakununulie vitu, tukanunue hivi na hivi, lakini mke wake hawezi kumtimizia hivyo vitu.
Kwa hivyo shida si mila.
Shida si mila, shida ni sasa
Shida ni nini?
Desturi.
desturi.
Ya mtu binafsi.
Yeah.
Aha.
Hata wewe bwana ukitreat bibi yako bwanako vizuri, bwana pia atakutreat vizuri.
Kweli.
Na bwana wewe ukimtreat bibi akikutreat vibaya, na yeye atakuonesha vibaya yake.
Zaidi ya yule mzungu.
Yeah, zaidi ya mzungu.
Na mtazamaji, wacha nichukue maoni ya washiriki wangu alafu turudi Mary atuelezee tofauti ya ndoa ya kizungu na ndoa ya Kiafrika. Naam.
Haya. Hebu huu msemo namna gani? Ni kweli wanaume wa Kenya hawajui huba?
Okay, naitwa Helen Wafula. Mimi ninapinga hiyo. Mwanaume ni mwanaume na mapenzi inapatikana popote. Si lazima uende uzunguni ndio upate yule ambaye unampenda. Mimi naweza sema hivi, hasa ukiangalia wale wasichana ambao wameolewa na wazungu, ukiangalia nia yao sana iko mapenzi. Juu mapenzi hata hapa Kenya yapo. Lakini kitu yenye inawavutia haswa sana ni hela. Hakuna, tusisumbuane hapo, ni pesa.
Tusisumbuane, tusiulizane.
Tusisumbuane, tusiulizane, ukweli wa mambo ni pesa. Wasichana zo wanataka pesa. Mtu akisikia kwenda Holland, Poland, Europe, anaona ni pesa. Haswa dada amesemaje, akiwa hapa alikuwa anatumiwa pesa. Unaona alikuwa attracted na kitu. Hakuenda hivyo. So pesa kwanza, tuseme tu hivyo. Mapenzi yapo lakini una expect more.
Maoni yako hayo. Haya.
Okay, kwa majina anaitwa Isaac na yangu ni ati wanaume wa Kenya ni wa romantic.
Mwanzo wewe.
Mwanzo mimi. So mi nimetembea kidogo, nimeenda nchi za wazungu kidogo na nimeona kuna mahali unaweza enda unapatikana wewe mwanaume mweusi unapendwa sana na wale wanawake wa Wakikuona wanaona yani wewe ukimshika utamshika proper.
Wazungu. Wanapapatika.
Wanaona handsome boy.
Wanaona huyu atanishika proper. So haijalishi ati wewe ni Mwafrika ama wewe ni mzungu, mapenzi ni mapenzi. Hakuna mapenzi ya 5 ati ya 30 ya 20 ya 10. Mapenzi ni mapenzi. So kila mwanaume anaweza kuridhisha mwanamke mwenye anampenda kwa njia yoyote ile.
Asante sana. Naam,
Okay, kwa majina ni Dennis Karanja. Kulingana na mimi ningechangia kidogo niseme ya kwamba penzi la ughaibuni na penzi la Afrika ilianzia wewe mwenyewe. Kama mwana Mwafrika yuko sawa, roho hukula kenye unataka.
Aha.
Kwa hivyo kulingana na wewe, ukiona Mwafrika yuko sawa, mkute wewe mwenyewe. Ukiona rangi nyeupe ya kupendeza, wewe enda, lakini usikuje kusema ya kwamba African men are not romantic.
Lakini wasichana wenu hapa Afrika ndo wanaosema hivyo. Na labda wamewaona mko na shida fulani Afrika.
African men ina depend mwanamke ama katika ndoa ina depend sana vile unamweka mwanamke. Jinsi ninasema kwa mfano, jinsi ninavyofaa kumweka mwanamke ina depend na yeye vile ataniambia nimweke. Kweli jambo la kwanza.
Naam.
Jinsi ninavyotaka kuwekwa, nitamwambia yeye ndiye anaonyesha lile penzi, ndio na mimi nimuoneshe. Kwa hivyo usifai kusema ati Mwafrika si romantic, ina depend na venye unamuweka.
Aha. Naam. Wewe unasema Waafrika hamna, sio?
Kwa majina ni Amina. Mi napinga. Manake dadangu pale hakupata Mwafrika wa kumshika mkono wakitembea barabarani.
Hakujaribu.
Alijaribu lakini hakuangukia.
Alisema hakujaribu.
Jaribu.
Anasema hakutaka.
Hajawahi jaribu.
Alisema aliona wenzake.
Hajawahi jaribu.
Sijajaribu.
Alijaribu, alijuaje kwamba
Anasema aliona wenzake.
Alisema aliona wenzake.
Aliona wenzake.
eti akitembea nyuma yeye yuko mbele. Eh? Yeye akiwa mbele yeye yuko nyuma yake.
Kwa hivyo unajiuliza alijuaje?
Hapana. Najiuliza alijuaje? Kisha alafu wanaume wa Kiafrika wanajua mapenzi dada. Mungu akiunganisha wawili, lazima mmoja kuna kile kitu anajua na huyu mwingine kuna kile kitu hakijui. Ukipata mume ambaye hajui mapenzi, bila shaka wewe mwenyewe wajua mapenzi. Ni lazima wewe mfunze mmeo mapenzi dada.
Exactly.
Eh?
Assalamu alaikum. Mpe vidonge vyake.
Mfunze mmeo mapenzi, muonyeshe mahaba.
Kimeza kipemba. Kisha
Eh? Ukimwonyesha mahaba mmeo hatachungulia jirani. Na kuambia kwanza mavazi mwenyewe, manukato, usafi chumbani, kisha ukishamaliza hayo, mapishi dada.
Assalamu alaikum.
Ukimwonyesha mmeo hayo yote, na kuambia mapenzi atakupa mpaka we mwenyewe utashindwa, utatamani kutoroka, lakini hutotoroka manake ulikubali na ukamfunza. Eh?
Haya, asante. Naam, inaonekana hawa washiriki wangu si wale kwenye mitandao ambao wao wanazungumza nami kuhusiana na hili swala. Nachukua pumziko, usiondoke, tarudi tujue mengi zaidi kutoka kwa Mary Adera ambaye kwake mapenzi yako ughaibuni.